Israel imekiri kwamba Hamas bado ni tishio lililojificha katika mahandaki, ambapo sasa ni kikwazo kipya kuhusu kusitisha mapigano katika eneo la ukanda wa Gaza. Jared Kushner, mkwe wa rais wa Marekani Donald Trump na mjumbe wake wa mzozo wa Gaza, wamerejea Mashariki ya Kati kuanzia siku ya Jumatatu. Wakati huo huo, wapatanishi wanakabiliwa na kikwazo kipya katika juhudi zao za kusukuma mazungumzo kuhusu makubaliano dhaifu ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas katika awamu mpya na ngumu zaidi. Mambo muhimu bado hajatatuliwa kama vile kupokonywa silaha kundi la Hamas, ujenzi mpya na utawala wa baadaye wa ukanda wa Gaza, au kupelekwa kwa kikosi cha usalama cha kimataifa katika eneo hilo. Bila ratiba ya mazungumzo hayo ambayo yanaweza kuhitaji makubaliano makubwa kutoka Israel na Hamas, maswali mazito yanaibuka kuhusu uwezekano wa kupata maendeleo yoyote. Kuongezea, hili ni tatizo jipya. Wapiganaji kadhaa wa Hamas wanaaminika kujificha kwenye mahandaki chini ya mji wa kusini wa Rafah, nyuma ya kile kinachoitwa mstari wa njano unaoweka mipaka eneo lililo chini ya udhibiti wa Israel. Hata hivyo, Israel imekuwa ikiandaa mbinu kadhaa za kuweza kudhibiti hili, lakini hadi sasa bado haikuweza kufanikiwa, licha ya kwamba ilisema imeshambulia vichuguu vyote, lakini hawakuweza kuwapata wapiganaji hao wa Hamas ambao wamedhani kwamba wapo katika vichuguu hivyo. Wiki iliyopita mjumbe wa Marekani Steve Witkoff alisema msamaha unaweza kutolewa kwa wapiganaji wanaoweza kuweka silaha zao chini na kwamba unaweza kutumika kama mfano wa kile ambacho Washington ilitarajia kutekeleza katika sehemu nyingine ya Gaza. Witkoff alisema wapiganaji 200 wamenaswa, ingawa idadi hiyo haijathibitishwa. Kulingana na ripoti, Kushner na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu walizungumzia suala hilo Jumatatu wakati wa mkutano huko Yerusalem. Mipango ambayo waziri mkuu Benjamin Netanyahu alieleza juu ya namna ya kupambana na kundi hili ni kuharibu vichuguu vyote, licha ya kwamba wamefyatua makombora kadhaa, lakini haikuwezekana kuwapata Hamas katika maeneo hayo. Hamas hapo awali ilisema kwamba wapiganaji hao hawatajisalimisha na imedai wamepewa njia salama, ombi ambalo Israel imekataa hadi sasa. Msemaji wa serikali ya Israel alisema kwamba Netanyahu na Kushner walihutubia awamu ya kwanza iliyopo sasa ili kuokoa mateka waliobaki pamoja na mustakabali wa awamu ya pili ya mpango huu unaojumuisha kupokonya silaha Hamas, kuondoa kijeshi Gaza na kuhakikisha kwamba wapiganaji hao Hamas hawana ushawishi tena katika eneo la ukanda wa Gaza. Vita huko Gaza vilianza kufuatia shambulizi lililoongozwa na wapiganaji hao wa Kipalestina wa Hamas mnamo Oktoba 7 mwaka 2023 kusini mwa Israel, ambapo takribani watu zaidi ya 1200 waliuawa na wengine 251 walichukuliwa mateka. Na tangu wakati huo zaidi ya watu 69,000 wameuawa katika mashambulizi ya Israel huko Gaza, kulingana na Wizara ya Afya ambayo takwimu zake Umoja wa Mataifa unaziona kuwa ni za kuaminika zaidi. Awamu ya kwanza ya usitishaji mapigano ambayo ilianza kutumika mwezi uliopita ililenga kusimamisha vita, kuachilia mateka wote na kuhakikisha ongezeko kubwa la misaada ya kibinadamu huko katika ukanda wa Gaza. Hamas imekabidhi mateka 20 wakiwa hai na mabaki 24 wakiwa wamekufa, huku miili minne ikiwa imesalia Gaza. Kwa upande mwingine, Israel imewaachilia huru wafungwa 250 wa Kipalestina kutoka magereza yake na 1718 walioshikiliwa bila mashtaka au kesi katika ukanda huo, pamoja na mabaki ya Wapalestina 315 huko Gaza. Israel na Hamas zote mbili zimeshutumiana kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano, huku Israel ikidai kwamba Hamas imechelewesha kwa makusudi kurudi kwa mabaki ya mateka, huku Hamas ikisisitiza kwamba Israel imewaua Wapalestina wasiopungua 240 na inazuia kuingia kwa misaada ya kibinadamu. Hamas hapo awali ilikataa kuweka silaha chini ikisema itafanya hivyo mara tu taifa la Palestina litakapoanzishwa. Israel inakataa kuhusika kokote katika utawala wa Gaza na mamlaka ya Palestina inayoungwa mkono na Magharibi, ambayo ni chombo kinachotawala sehemu za ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu. Hata hivyo, Israel imekataa juu ya kuanzishwa kwa taifa hilo, lakini pia vita kubwa ambayo bado inaonekana huenda ikarejea tena ni kusigana kwa makubaliano, ambapo Hamas hawakubali kunyang'anywa silaha, lakini Israel haitaki kutambuliwa kwa taifa la Palestina licha ya mataifa mengi ulimwenguni kutambua taifa hilo. Nchi zinasita kuwekwa wanajeshi katika kikosi cha kimataifa bila malengo ya wazi, zikihofia kwamba wanajeshi wao wanaweza kuishia kukabiliwa na wapiganaji wa Hamas na vikundi vingine vya Palestina. Jeshi la Israel kwa sasa linachukua asilimia 53 ya eneo la ukanda wa Gaza na linatarajia kujiondoa zaidi katika hatua inayofuata ya mpango huo. Bila dalili yoyote ya maendeleo yanayotarajiwa katika mazungumzo, kuna uwezekano mkubwa wa kutokea mgawanyiko katika ukanda wa Gaza kati ya eneo linalodhibitiwa na Israel na lingine linalotawaliwa na Hamas, vyanzo viliambia shirika la habari la Reuters, huku mazungumzo kuhusu ujenzi mpya yakionekana kuwa madogo kwa eneo linalodhibitiwa na Israel. Nchi za Kiarabu tayari zimeelezea wasiwasi kwamba utengano wa sasa unaweza kuwa mgawanyiko wa kudumu katika ukanda wa Gaza, na mpango wa Trump haujajumuisha njia za kuelekea kwa taifa la Palestina, dhana ambayo Israel inakataa. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili uwe wa kwanza kupata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.